Ng'ombe tumemla mzima, amebakia mkia, lakini wanasema mkia ndio wa mtamu zaidi. Nimebakia na sehemu ya mwisho tu ya mahojiano hapa ndani ya Sema na Citizen. Nina wageni hapa, nina Kasisi Victor Mose ambaye ni mkurugenzi wa AIC Cure, hospitali ambayo utaalamu wake uko katika kuwatibu ama kutoa tiba kwa watoto ambao wengi wameathirika kutokana na masuala ya ulemavu, na hivi sasa wanaandaa shughuli ama hafla inayofahamika kama Ability Festival ili kuweza kufahamisha na kuhamasisha umma tu kuhusiana na magonjwa ya ambayo inasababisha ulemavu. Na vile vile pia tuko naye Sylvia Mora, mwana mitindo na pia mwanzilishi wa shirika linalofahamika kama Andy Speaks. Ni taasisi tu ambayo inazungumza ama inashirikisha watu wengi ambao wameishi na ulemavu, haswa ulemavu ambao hutokana na neva ama ukipenda mishipa kuathirika kwenye mwili na kupelekea ulemavu wa kila aina. Tukaribuni sana katika studio zetu, lakini pengine nianze nawe Bwana Victor. Kitu gani ambacho safari hii kinastahili kuwa tofauti? Tumekuwa tukiandaa siku kama hizi za kimataifa kuwakumbuka watu wanaoishi na ulemavu, lakini je, mnaona tofauti yoyote? Ama tuko pale pale tu tunawakusanya watu sehemu moja, tunasherehekea nao na hakuna mikakati inayostahili. Awali tulikuwa na ndugu zetu hapa, lakini ukisikiza lalama zao ni lalama za kutoka jadi, siku zile zile tu, kwamba hakuna sehemu ambazo ni maarufu maalum za wao kutumia wanapokwenda kazini, wanapotafuta kazi. Bado ni ule ule unyanyapaa kwamba mwajiri hawezi kumwajiri mtu mlemavu kutokana kwamba hawezi kutekeleza majukumu. Siku kama leo, je, tunaweza kubadilisha taswira kama hiyo?
Nashukuru sana kwa yale ambao umeweza kuniuliza. Kwa hakika tunaishi katika karne ambayo naweza sema ya kwamba kumekuwa na marudio sana. Kama ni watu wanaoishi na changamoto za ulemavu, kuna yale ambao wanataka atendeke, lakini tukiangalia kwa kweli unaona kwamba yanayotendwa ni machache mno, kwa sababu ukiangalia kama sasa hivi tunaposherekea, sio viongozi wengi tuseme wa kidini, viongozi wengi hata wanasiasa pale huwezi kuona wakiwa mahali pale.
Hata wamejumuika nao.
Kwa hivyo bado ule upendo na hata ile hali ya kuidentify, yani kuhusiana na wale ambao tunasema ni ndugu zetu walio na changamoto kama zile ambazo tunazungumzia siku ya leo, bado hatujafikia kimo, hatujafikia kiwango kinachostahili.
Vipi Kasisi Victor, vipi tubadilishe mtazamo huo?
Nafikiri linalohitajika ni kwamba tukisema tutende. Ikiwa tunasema kwamba tunataka kuwaonyesha upendo wale ndugu zetu na dada zetu, tunafaa tuwe pale tusikie kilio chao. Wasungu wanasema we suit ourselves into their shoes, yani tuingie katika kiatu chao. Maana ukiwaona kwa kule kutazama, ukiona mtu mwenyewe vile anavyokuja, wengine kwa kutambaa, wengine wanakuja kwa wheelchair, wengine wanakuja kwa mikongojo, labda katika ile hali unaweza kuwa na uzito fulani na hata hisia zako zikaguzika kiasi kwamba unaweza ukafanya jambo. Lakini mara nyingi tunaona watu wanatazama runinga wakiona yale ambao madaktari wanafanya, wanaona yale ambao wanatendeka katika maybe NGOs mbalimbali, lakini bado hatujafikia ile hali ya kukutana ana kwa ana.
Na kinachoshangaza zaidi ukisikiza semi zao mara nyingi ni kwamba hawataki kuhurumiwa, wanataka tu nafasi sawa na sisi. Nafikiri umekumbana nao wengi. Kwa nini saa zote tunataka tu kuwahurumia na hatuonyeshi upendo kiasi kwamba tutimize kama anavyosema kwamba wajibu wetu ni kuwapa nafasi sawa na tuamini kwamba wanaweza kutekeleza majukumu tofauti?
Naonelea kwamba kama community tuwafaa kwanza kuwakubali vile walivyo. Ukishawakubali na kuwapenda vile walivyo, maneno ya kuweza kuwahurumia itatoka, kwa sababu utamuona kama binadamu sawa aliye na uwezo wake kivyake, na hiyo itafungua milango mingi. Ona sasa tuko na policies zilizoandikwa lakini hazihitimizwi. Twakuja twakaa kwenye jukwaa twaongea, lakini hatuhakikishi chochote tumeamua tutafanya. So kwa viongozi wetu tuwahimiza kwamba waweze kuweza
Kutenga kama ni sera, kama ni fedha.
kutenda wanavyosema, kama ni sera, kama wasema fedha itawekwa, wacha iwekwe na ipewe wale wanaostahili. Ukiona kama kile kikundi mimi nasimamia ni wale huwezi ona ulemavu wao ukimwangalia tu hivi, kwa sababu ni kitu yenye iko ndani ya mwili wao, so ya affect vile wanafanya vitu, kama ni kuelewa kwenye darasa, kama ni kusocialize na wengine, unapata wako na ugumu. So wengi ya watu wanaoangalia ni kama hao ni watu tofauti tena sana, kwa sababu hatuwaelewi. So kuanza kama community tuanze kuwaelewa kwanza, alafu tuweze kuishi nao kimoja.
Naam, pengine tueleze zaidi kuhusu shirika Hili la Andy Speaks imeanzishwa kwa nini, kwa sababu gani, inamlenga nani na imejumuisha kina nani?
Andy Speaks nilianzisha kwa niaba ya mwanangu. Mwanangu mmoja ako na autism, yani tawahudi, right? Huyu mwingine ako na ADHD, niko na vijana watatu. So nikiangalia kama wa kwanza ako na umri wa miaka 10, wa pili 9, huyu mwingine 7 ayoelekea 8 Januari.
Wako umri gani?
So hiyo maisha inakuanga ni ngumu tena sana. Kila mtu yo kuona yo shangaa ile stigma yenye society ipo. Kila mtu asema umerogwa ama kuna kitu ulifanya ndio maana umepewa mtoto mlemavu. Lakini kenye Andy Speaks yataka kufanya ni watoto hawa wetu walio na neurons issues, utapata hawezi ongea wengi wao. So Andy Speaks vile inasema, Andrew ndio mtoto wangu wa katikati mwenye amedhulumiwa sana. So kama mzazi, ile uchungu nimepitia, ile kumwona hawezi sema, lazima nifikirie na nisikie uchungu wake ndio niweze kuelewa ni nini anapitia. Nikiangalia wazazi wengine wanaopitia the same, naona ni tuje pamoja tuweze kusaidia watu waweze kuwaelewa watoto wetu, wawapende, wawachukulie vile walivyo, na pia serikali iweze kuwashughulikia, kwa sababu ukiangalia policy zile zipo kwa sasa yashughulikia tu wale wako na ulemavu wenye waweza kuona, walio wasioona, albinism, waliovunjika miguu na mikono waona, lakini kuna hawa wenye kila mtu anawapuuza.
Naam. Naam, asante. Nitarudi kwako tena unieleze zaidi kuhusiana na jinsi unavyoendelea kuwakuza watoto japo wako katika changamoto hizi. Kasisi Victor, AIC Cure inamlenga nani? Ninavyofahamu ni hospitali inahudumia tu watu wenye ulemavu, na ni ulemavu wa aina gani?
Ya, ningependa kusema ya kwamba hospitali yetu ya Cure ambayo inapatikana katika maeneo ya Kijabe huwa inashughulika na shida za ulemavu wa mifupa. Kwa mfano kuna kitu tunaita clubfoot, yani miguu iliyojipinda kuja ndani, ambayo ikirekebishwa kama bado mtoto yuko chini ya miaka 5, huwa mtoto huyu anaweza kurekebishwa vizuri na akakimbia kama vile juzi tumeona Kipchoge Eliud akiwa anatimua mbio pale.
Miguu inapinda.
Alafu ikiwa imeachwa huwa tunaita neglected clubfoot, yani ni clubfoot ama ni hiyo miguu iliyojipinda ambayo imeachiliwa. Kwa hivyo inahitaji operation. Kiwa Hospital ni hospitali ambayo inashughulika na operation za mifupa hiyo pamoja na kitu tunaita both legs, yani miguu iliyojigeuza kama uta ama magoti kugongana, uti wa mgongo, yani spine deformities. Nafikiri kama unaweza kukumbuka aliyetoka hapa ambaye alikuwa ndiye mmoja ya wale waanzilishi wa kwanza wa kufanyiwa surgeries. So hiyo pia ni moja yenye iko wanaita scoliosis, kyphosis. Alafu pia tuko na wale ambao wako na cleft lips and palates, miguu iliyopasuka, I mean mdomo iliyopasuka pale ndani kufanyiwa surgeries, ama watu wako na extra digit, yani vidole vingi, ama waliochomeka.
Midomo iliyopasuka
Ni hospitali ambayo imefanya zaidi ya 40,000 surgeries tangu ianze miaka 20 iliyopita.
hapa hapa nchini tu. Na wataalam ni wa hapa hapa nchini ama wataalam wanatoka nje?
Iko pale kwa sasa. Nataka kukuambia Daktari Theuri, nafikiri ashakuwa katika vyombo vya habari, ni mmoja kati ya madaktari na wengine ambao wako pale wanafanya kazi nzuri sana hapa nchini. Basi pamoja na hiyo, nataka kusema kwamba mwenye kuanzisha hospitali hii, because ni hospitali ya kispesheli, ni hospitali ambayo mwenye kuanzisha alisema ya kwamba lazima mgonjwa wetu apate huduma ambayo tunaita holistic treatment, kumaanisha kwamba wakati ambako anatibiwa kimwili, kiroho pia apate huduma. Mimi ni spiritual director pale, nathibitisha kwamba wale wagonjwa ambao wanapitia katika mikono yetu wanaonyeshwa upendo, wanapata kuhimizwa counseling, maana kuna wasasi wengi sana wanakuja pale, unakuta kama mama wametupiliwa mbali na wazee wao kwa sababu ya shida za ulemavu.
Shida za ulemavu
So sisi wa pale pia na psychosocial support, kuwaombea, na tunatembea, tuko na maeneo kama kwa kaunti zote katika nchi yetu ya Kenya tuko na maeneo karibu 21, na kwa msunguko those are mobile clinics tunakuanga nazo ni kama mara 100 na tukisunguka kule sehemu za Mombasa, Machakos, Malindi, Loitoktok, Nyeri, Meru, Embu, Iten, yani sehemu za Kisii, Kisumu, Kitale, sehemu nyingi nataka kusema.
nyingi tu. Naam.
Na tukiwa mahali pale, kusudi letu ni kuona ya kwamba yule mgonjwa ambaye ashakuja kwetu anaweza pia kufuatiliwa pale mashinani.
Aha.
Tunafanya home visit.
Kwa hivyo mnatoa huduma pia kule mashinani
Ni huduma ambaye haiko tu specifically kwa hospitali.
hospitali.
Hospitali ni surgeries. Of course tuko na satellite clinic yetu hapo Westland, na yote ambayo tunataka kufanya including sports injuries, pain management, ni huduma ambazo hufanyika pale, na tumeona maisha ya watu yakiwa yanabadilika. Watu wakikuja pale wakitoka Huwa wanamsifu Mungu hata sio hospitali.
Naam. Kasisi Victor, kwa kuwa umefanya kazi karibu na hospitali ama katika hospitali, nafikiri pengine utueleze mtazamo wako kuhusiana na baadhi ya masuala haya yanayosababisha ulemavu kama ulivyotaja, miguu kupinda na kadhalika, uti wa mgongo mpaka mtu kuanza kupata uvimbe na kadhalika, kama ndugu yetu alikuwa hapa.
Naam.
Baadhi ya matatizo haya ni matatizo ambayo yanaweza kutibiwa ikiwa atapatikana kwa wakati na mtu apate huduma kwa wakati, lakini utakuta mara nyingi mgonjwa ama mtu aliyeko katika hali ile hata akaigundua mapema, mara nyingi anashindwa kumudu aidha gharama au hata kutambua sehemu ambazo anaweza kupata usaidizi. Tatizo liko wapi? Je, gharama ni kubwa? Haswa ukiangalia kwamba wengi wanaokabiliwa na hali hii ni watu wametoka jamii maskini. Ni vipi tunaweza kama hospitali, kama mashirika kuweza kuhakikisha kwamba gharama inakuwa ndogo na pia wataalamu wanakuwa wengi ili kuwahudumia wengi pasi na kungoja mpaka mtu anaathirika zaidi na anakuwa mlemavu, ndiposa tunakuja kusema kwamba tungejua hii hali mapema tungekusaidia.
Nashukuru sana kwa sababu ya swali hilo, na ningependa kusema kwamba ombi langu kwanza kabisa ni kwa serikali, kwa sababu serikali inafaa kuwajibika kutoa huduma ya matibabu kwa watu wake wote. Kama hivi sasa tumekuwa na changamoto sana hapo katikati, wakati NHIF ilikuwa na matatizo, lakini tunashukuru kwamba kuna marekebisho yanazidi kutendeka. Ombi langu ni kwamba kama kuna mgonjwa ambaye anaweza kuaccess huduma ya NHIF, wacha iwepo pale. Lakini pia tuko na mashirika mengine ambao yanafanya kazi nzuri kama CBM, kuna mengine ambao yanajulikana mengi. So kwa pamoja, kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba tukishirikiana, sitaki kusema kwamba tunawahurumia hawa wapendwa, kwa sababu ukienda hospitali si kwamba umehurumiwa, ni huduma ambao unaitafuta mahali pale. So ombi langu ni kwamba tuweze kuwapenda wenzetu, tushirikiane, yale mashirika ambayo hufanya kazi ya uhalizi tuungane, kwa sababu kuna wengi ambao wametokea na clinic zao ambao hazifanyi kazi ambao ni halali, lakini tunajua mahospitali ambayo wanatoa huduma. Na pia hasa kwa upande wangu nikiwa nazungumzia mashirika ambao ni ya Kikristo ama imani, yani kidini, pale ukienda unajua kwamba utaweza kuchukuliwa kwa njia ya upendo na tofauti kidogo, maana watu wengi wamejaribu, hata kuna wengi tumewashughulikia walioenda wakatafuta msaada kwingine, labda hawakupata msaada wa kutosha wakaja, na shida inakuwa ni ya kifedha.
Kwengine
Kwa hivyo sasa hivi kama vile ambavyo tuko na Ability Festival pamoja na Malaika Awards pale katika Uhuru Ground Gardens, nataka kusema kwamba lengo letu ni kwamba katika kipindi hiki tuweze kupata at least watu wanaweza kusimama na watoto 20 kufadhili watoto hao waweze, maana wamekuwa identified katika nchi yetu ya Kenya, ili kusudi wakapata huduma hizi surgeries.
kwa kuwafadhili na kuwasaidia. Asante sana. Pengine swali langu la mwisho tu kwa kweli, maanake muda unakwenda. Kuna jamii nyingine ambayo pengine tumeisahau katika masuala haya ya ulemavu, na pengine utakubaliana na mimi, kuna wale ambao huwaangalia walemavu na huwa nao kila siku na ni watu wenye uwezo kama wewe kama mama. Zungumzia matatizo na changamoto, maanake utakuta kuna wengine imewabidi wasifanye kazi nyingine ila tu kuwaangalia watu wanaoishi na ulemavu. Kitu gani wanahitaji pia nao? Maanake pia nadhani kwamba maisha yao kidogo husangaa kutokana na kwamba lazima amwangalie mtu ambaye mwenye ulemavu.
Okay. Sana sana utapata kama mzazi, mama ndio anaachiwa hiyo jukumu ya kumshughulikia mtoto wake. Utapata lazima uache kazi ili uweze kumshughulikia, kwa sababu si kila saa mwajiri wako atakupa fursa ya kwenda olewa, enda hospitali hii, kesho wahitaji therapy fulani, kitu fulani. Na utapata kwanza almost 80% ya wanawake wanao watoto walemavu wameachwa na wazee wao. Kwa hivyo hiyo inafanya sasa inakuwa jukumu kubwa tena zaidi. Tuseme kwanza kama uko na mtoto mwingine mwenye yuko, let's sema tu sawa kwa jumla, utapata lazima ufanye kazi, lazima umshughulikie huyu mtoto mwingine. So kama serikali yaweza kuangalia caregivers, tuwaita caregivers, juu utapata kwa specifically wale wa neuron, atachelewa kutembea, atahitaji masomo yake ni tofauti kabisa, si kama ile wampeleka tu darasani yasoma kama watoto wengine. Atahitaji vitu tofauti kwa sababu hao wasomo kwa kucheza. Zaidi ya hayo utapata wanatumia vitu kama diapers kwa muda mrefu. So tukipata kama ni tax relief kwa vitu vingine kama hivi, tuseme for example mtoto wangu ako on top of tawahudi ako na kifafa.
Ya gharama
Waona? Na kifafa ni jambo ambalo lazima uwe kwa dawa kila siku, kila siku kwa mwezi.
na kila wakati na zina gharama yake.
Yeah, zina gharama. Siku moja ni kama 500 hivi. Waona, hauna kazi lakini uko na dawa lazima mtoto atumie, asipotumia au ni mambo mengine tena. Yeah. So vitu kama hivi tukipata kama Serikali ikiweza kuweka hizi dawa zitengwe kando, zigharamie hata kama ni kupunguza gharama kidogo.
Na kugharamia nyingine kuwapunguzia. Naam, asante sana dada Sylvia, Kasisi Victor kwa kuja. Najua muda hauja kuwa nasi kwa muda mrefu, lakini bila shaka nafikiri ni wazo ambalo tunaweza kulijadili kwa mapana na marefu wakati mwingine, tuweze kufahamu zaidi katika hospitali hizi na pia katika mashirika kama ulioanzisha, faida zake na ufanisi wake kwa kuwasaidia watu hata kuweza kujimudu maishani. Nasema asante sana kwa niaba yenu. Tutafanya kazi hii tena wakati mwingine. Kwa niaba wote pia waliofanikisha taarifa zetu hapa Sema na Citizen, mada yetu ya awali na mazungumzo mengi, tunakutakia mchana mwema hadi wakati mwingine. Kwa heri.